Teknolojia hii tunayoshuhudia leo haikuwepo nchini. Kwa hiyo jinsi viwanda vinavyojengwa, teknolojia mpya inaingia ndani ya nchi yetu. Uamuzi wenu pia utachangia ukuaji wa sekta nyingine kama vile kilimo, madini na usafirishaji kwa kuongeza uwezo na ufanisi wa shughuli za uzalishaji kwenye sekta hizo. Ndugu wananchi, pamoja na manufaa hayo, kama ilivyoelezwa hapa, kiwanda hiki kitatumia vioo vinavyozalishwa na kiwanda kingine hapa nchini ambacho zaidi ya asilimia 80 ya malighafi zake pia zinapatikana hapa nchini. Hivyo mtaona namna ambavyo kiwanda hiki kilivyo chachu ya ukuaji wa viwanda vinavyoshika sekta nyingine. Kiwanda hiki kutumia vioo vinavyozalishwa hapa nchini kama vioo sio tu inapunguza gharama za kampuni yenyewe inayotengeza magari, bali pia inaongeza manufaa ya uwepo wa kampuni nyingine za uzalishaji na huduma. Ni kwa mnasaba huo, na nilikuwa nanong'ona na Bwana Chetan hapa baada ya kuangalia kiwanda, nikaona mambo mengi niliyoyaona ndani yanaweza yakazalishwa hapa, na nimefurahi Bwana Muna ameomba hekta 50 zaidi za kuongeza eneo la uzalishaji, na nilikuwa nanong'ona naye kwamba nawavutia waje waweke viwanda vyengine hapa nchini ndani ya eneo hili ili kuzalisha zile parts zinazounganisha magari haya, na nadhani tumekubaliana wao wafanye upande wao na sisi tufanye upande wetu ili viwanda zaidi vije. Sasa kwa mnasaba huo nikutake Waziri wa Viwanda na Biashara kuhakikisha mnyororo huu haukatiki. Tuwe na blockchain kutoka uzalishaji mmoja kwenda mwingine. Kila mmoja ampe mwenziwe vifaa vya kuzalisha, na kwa namna hiyo viwanda vitakuwa vingi, ajira itakuwa nyingi na mapato kwa serikali yataongezeka pia. Kwa hiyo nikuombe sana mlegeze masharti, mpunguze urasimu pamoja na waziri wa uwekezaji. Urasimu upunguzwe ili viwanda hivi vijengwe kwa wingi, vijana wetu waweze kupata ajira. Nimefahamishwa pia kwamba idadi ya vipuri vinavyotumika kuunganisha gari moja katika kiwanda hiki ni takriban vipuri 2400. Kwa sasa vingi kati ya vipuri vinatoka nje ya nchi. Sasa hii siyo afya kwa ukuaji wa viwanda. Binafsi naiona hii ni fursa kubwa sana kwa Watanzania. Tunaweza kunufaika zaidi kupitia uwekezaji wa viwanda vingine vya uzalishaji wa vipuri vya magari, mitambo na mambo mengine hapa nchini, pamoja na kuongeza ajira na mapato kama nilivyosema mwanzo. Sasa katika hili kuna malighafi zinazopatikana hapa nchini. Tayari kama ulivyoniambia, kiwanda cha vioo tumeshatoa ruhusa na ithibati ili waweze kutumia raw material malighafi iliyoko kule Ngaruka. Lakini kiwanda hiki kina uwezo kabisa wa kutumia chuma iliyoko kule Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo nikuombe waziri, malizia na waziri wa uwekezaji, malizieni swala la Mchuchuma na Liganga, tupate kampuni bora itakayoanza kuchimba chuma ile ili iwe ndiyo malighafi katika viwanda hivi. Niwaombe sana hili limaliziwe kwa haraka ili tuweze kupata. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nikuombe hebu fanya survey kwenye maeneo haya. Kama utazipata hizo hekta 50, tuwasiliane na waziri wa ardhi tuone nini tunaweza kufanya. Kukabidhiwa kwa hekta 50 kutaendana na kupata mpango kazi kutoka kwenye kampuni hii. Nini kinatakiwa kufanywa kwenye hekta hizo? Tukipata mpango kazi tutawakabidhi ardhi na tutaanza kuwafuatilia moja baada ya nyingine. Sasa ili kuchochea ukuaji wa viwanda, Nataka niseme serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inabidi tujielekeze kuwezesha viwanda vinavyozalisha viwanda vingine kama nilivyosema. Kwa nimekuwa nikizungumza au nikizungumzia dhana ya mifumo ya serikali kusomana katika kutekeleza sera ya viwanda. Ipo haja sasa waziri wa viwanda